Tendewa na watendaji. Haya, mpe microphone. Yena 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 yemwe nambari wani. Haya, twende kazi mama.
CCM safi!
Safi.
Mimi naipenda CCM. Alafu namshukuru Mungu aliyekuleta wewe baba yetu. Namshukuru sana Mungu. Tena namshukuru sana Mungu aliyetuwekea baba yetu hapa Japipo. Japipo ni mtu wa watu baba. Japipo anatubeba, Japipo anatulea.
Namuona.
Sasa kero yangu mi baba, tarehe 7 mwezi wa 12 walikuja watendaji nyumbani kwa marehemu mama yangu. Kuna mdogo wangu ndio anaishi pale, walikuwa wanadai michango ya ujenzi wa zahanati. Walichokifanya pale, wakaingia kwa wapangaji, wakaingia hadi chumbani kwa na mpangaji wangu mmoja mjamzito, wakaingia wakachukua 15,000, wakaingia kwa mpangaji mwingine wakachukua 15,000, wakaingia sasa kwa mdogo wangu wakabomoa mlango. Mpaka sasa ule mlango uko wazi, haujatengenezwa. Wakamkamata, wakampiga, wakamweka ndani. Walipomweka ndani, mimi nikaenda pale kituoni kwa mkuu wa kituo ili kwamba nieleze jinsi ya kumtoa. Mkuu wa kituo akasema kwamba huyu mdogo wako ni mkorofi. Nikasema sawa, na kwamba twende kaangalia sehemu ya tukio. Akasema hapana, unasemaje sasa? Nikasema mlango uko wazi mpaka sasa. Akasema unasemaje, mdogo wako mkorofi na huyu anatakiwa afike sehemu maalum. Mimi nikaondoka, ikabidi nimpigie mdogo wangu ambaye yuko Morogoro, mkuu wa wilaya. Mkuu wa wilaya yule akampigia Dasi. Dasi akawapigia wale polisi kwamba mtoeni huyo binti. Kuna sheria gani inasema kutoa mchango, mkamate mtu mpige mweke ndani? Wakamtoa. Sasa pale nyumbani kuna mambo yaliyotendeka, mlango umebomoka. Alafu sasa ulipobomoka mlango wakati tuko kituoni nyuma wakaiba. Kwa hiyo sasa tulikuwa tunaomba tusaidie, mpaka sasa kuja pale nyumbani mlango uko wazi, tunaomba tusaidie. Lakini baba yetu Japipo ni mtu mzuri tu, hana shida, ila hawa wadogo ndio wanatutesa, lakini sio Japipo. Japipo ni mtu wa watu na anatusaidia sana. Baba, tunakuomba chonde, nakuomba
Haya. Ngoja ngoja. Ulienda kituo gani?
cha hapo cha polisi.
Haya, mkuu wa hicho kituo njoo. Alafu na wale watu waliokuja kubomoa mlango na wajua?
Walikuwa watendaji na wagambo.
Mtendaji yupi?
Watendaji majina yao mimi siwajui, nani ndio wanafahamu wapangaji wangu.
Watendaji wa kata gani?
Wakanda kata ya Mji Mwema. Kuna mwingine anaitwa Rita, mwingine anaitwa Rita, kuna wengine siwafahamu majina yao.
Haya, Haya, Rita yuko wapi? Na mtendaji wa kata.
Rita ndio aliyempiga yule dogo.
Rita yuko wapi? Mtendaji wa kata yuko wapi? Bali mcheki muda. Nikumbushe muda ili tusije tukaharibu ratiba. Na wageni wenu waondoke.
Hakuwa mkuu wa kituo, alikuwa mwanamke.
Alikuwa mwanamke.
Alikuwa mwanamke, hakuwa
Haya, ngoja kuuliza swali. Mkuu wa kituo, una taarifa yoyote ya mtu aliyewekwa ndani kwenye hizo tarehe?
Ninazo taarifa.
Na mlimtoa kwa utaratibu upi?
Tulimtoa kwa utaratibu wa kudhaminiwa. Mheshimiwa Katibu Mwenezi, naomba nieleze swala hilo kama ifuatavyo. Mheshimiwa Katibu Mwenyezi, kwanza mimi naitwa SSP Omari Diwani, ni mkuu wa polisi wilaya ya kipolisi Makambako. Swala hilo kweli liliripotiwa na ndugu hapa kama alivyojieleza, na baada ya kuripotiwa tukalifuatilia na tukagundua ni mtendaji akiwa na timu yake akiwa kazini. Kwa hiyo hapo niliamuru lifunguliwe jalada la uchunguzi. Jalada la uchunguzi na hatua zote zikafuatwa pamoja na kuwahoji ambao ni wahusika ni mtendaji na askari mgambo. Jalada hilo la uchunguzi limeenda kwa ofisi ya mwanasheria kutupa jibu. Kama kuna makosa hapo basi tuendelee na hatua za kumpeleka mahakamani. Lakini pia mtendaji kama mtendaji amelalamika kwamba yeye amezuiwa kufanya kazi, kumzuia mtumishi akiwa kazini, nayo pia ana malalamiko yake na ameingia katika hilo jalada la uchunguzi. Naomba kwa
Huyo mtendaji yuko wapi? Huyo mtendaji yuko wapi? Mtendaji wa kata anaitwaje baba?
Mji Mwema.
Mtendaji wa kata ya Mji Mwema hayupo?
Walikuwa wengi watendaji, walikuwa wengi, hakuwa mmoja, walikuwa watendaji wengi.
Mtendaji wa kata ya Mji Mwema yuko wapi? Hayupo. Yaani michango wanavunja na milango, wanachukua na hela. Sasa hiyo pesa inaonekana hiyo waliochukua kweli imefika? Au ndio utaratibu kama ule wa nini Wanging'ombe? Kwenye kata ya Kipengere. Haya mambo kweli. Sasa haina shida. Kwenye ofisi ya mkuu wa mkoa kuna mkuu wa idara anahusika na mambo ya local government. Yupo hapa leo? Kwenye ofisi ya mkuu wa mkoa kuna mtu huwa anahusika na mambo ya local government. Yaani yeye watendaji wale wa kata, wa mtaa, wa nini wako chini yake. Yuko hapa? Weni? Sogea basi hapo. Tushampata basi hapo. Si ndio yeye? Sogea hapo mzee. Masikioni mwako unavyosikia habari kama hizi za kata ya Mji Mwema pamoja na Kipengere, ndani yako unatuambia nini?
Mheshimiwa Mwenezi, ndani ya moyo wangu sipati amani. Jambo lisio zuri.
Basi nikuombe umsaidie rasi na mkuu wako wa mkoa.
Naam mheshimiwa.
Pita, fanya, unda timu yako na wewe ya kukagua utendaji kazi wa watendaji wa mitaa na wakata. Inawezekana kuna watu wengine mamlaka yao yale yanaumiza wananchi, alafu wananchi wanaichukia serikali, wanakichukia chama, kwa sababu hakuna lugha inayoweza kuelezeka kwenda kugonga milango, kuvunja, kuingia ndani, kuchukua pesa, alafu wengine kuwakamata, kuwapeleka polisi. Unaona polisi nao wanasema kwa kitendo hicho eti polisi nao wamemzuia yeye kufanya majukumu yake. Manake mara nyingine ni kwamba anatuhumu tena polisi. Na wakati mwingine polisi wanapewa ubaya wa watendaji wengine, sio polisi. Kuna kesi zingine sio za polisi. Na kuna watendaji huko kwenye maeneo ni miungu watu kabisa. Kwa sababu wewe wako chini yako na wewe ndio una mamlaka ya kufanya wafanye kazi vizuri, kama ni semina, kama ni nini, lakini kwanza chunguza. Muombe rasi akusaidie fungu, unda timu yako iende ichunguze hao watendaji.
Tumepokea mheshimiwa.
Sawa?
Sawa.
Ili tuwabaini wale, yani tumalizane nao mapema. Mimi nataka 2025. Hizi kero hazipo. Hawa kina mama wanatoka kifua mbele kwenda kumpigania mwanamke mwenzao. Na sisi wakina baba tunaenda kumpigania mama yetu kwa sababu ya kazi nzuri. Piga mahesabu anayechangisha huyo. Unaweza kukuta hata hiyo hela yenyewe haijaenda. Hawa waliowatisha kapeleka polisi, wale wengine waliokubali kutishika na kutoa hela. Sawa ndugu yangu.
Nashukuru.
Aya mama, tumalizie upande wako. Mkuu amesema jalada linaendelea, limepelekwa kwenye mamlaka zingine ili hatua ifanyike. Kwa hiyo mimi nachokuomba mnataka kunyang'anya microphone. Mimi nachokuomba kitu kimoja tu, na ukabidhi kwa mkurugenzi. Sawa? Na ukabidhi kwa mkurugenzi. Mkurugenzi yuko wapi? Kwani tukitoka hapa na wewe unaenda Njombe?
Ndio mkuu.
Tunaenda wote?
Tunaenda wote.
Haya. Ofisini kwako mtu gani unamwamini?
Kwa swala hilo naamini afisa utumishi.
Ukiacha afisa utumishi.
Ndio.
Nataka sasa hivi umchukue mtu unayemwamini akatafute fundi, mlango katengenezwe leo kwa gharama zako za halmashauri. Hiyo nyumba hailali wazi tena. Alafu nyinyi mnaingiza kwenye ripoti ya vile vitu vilivyoibiwa, ili hatua itakapokamilika tumchukulie na hatua yule amesababisha mpaka na wizi. Tena Mungu tumshukuru tu, angesababisha mpaka mjamzito aka.
Akajifungua kabla ya wakati, singekuwa ni hatari zaidi. Kwa hiyo tafuta mtu wako akarekebishe mlango wa watu.
Sawa mkuu. Asante.
Mchana huu na wasaidizi wangu chukue namba ya huyo mama ili ikifika jioni mpigie muulize mlango umerekebishwa. Sisi haya mambo sio kwenye mikutano tu ili mradi liishe. Hapa ngoma lazima ieleweke. Tunadai fidia za maeneo yetu yamechukuliwa na mwekezaji tangu 2007.